Kuna baadhi ya wasanii ambao wako na die hard fans, yani wale mashabiki ambao wako tayari kukufanya chochote endapo wewe utamsema kwa ubaya ama utamletea noma kivyovyote vile yule msanii wao ambaye wanamshabikia. Moja kati ya mtu ambaye anafahamika kwa kuwa na mashabiki ambao wanamkubali sana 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 ni pamoja na Beyonce, Queen B, lakini pia Selena Gomez ambaye mashabiki zake wanafahamika kama Selenators. Ni watu ambao wako tayari kukuharibia wewe maisha kwa kitendo tu cha kuweza kumsema vibaya Selena. Na sasa hivi ndio kitu ambacho kinatokea kwa Nicki Minaj. Mashabiki wa Nicki Minaj ama wanajiita Barbs, ambao ni mashabiki wale die hard fans kabisa wa Nicki Minaj, wameamua kubadilisha upepo, na hii ni baada ya Megan Thee Stallion kuachia ngoma yake mpya inaitwa Hiss ambayo ilitoka last Friday, na alivyoachia ile ngoma mule ndani kulikuwa na mstari ambao kidesign fulani ulimlenga Nicki Minaj, kumdiss Nicki Minaj pamoja na mwanaume wake. Sasa Nicki Minaj hakuichukulia light, aliingia live, wote tunajua, and then akawa amemind, lakini pia akarecord joint ambayo ni diss track ambayo inakwenda kwa jina la Bigfoot, na mule ndani akammaliza sana Megan Thee Stallion na akaongea maneno mengi sana sana sana, lakini pia kwenye ile ngoma alimtaka Megan amwombe msamaha ndani ya masaa 24, la sivyo atakuja na kigongo kingine cha kuanza kumdiss zaidi ama kummaliza zaidi, na kusema kwamba hii ya kwanza amemfanyia easy tu, yani she went easy on her, ila alikuwa ammalize vibaya sana. So ngoma yake imevunja marekodi mengi sana hii diss track ya Bigfoot na nini, though alirekodi kiutani utani akiwa Insta live, lakini bifu alijaishia hapo kwenye wao kusemana kwenye ngoma tu. Bifu limeenda mbali zaidi mpaka likafikia kwenye swala zima la mama mzazi wa Megan Thee Stallion ambaye alipoteza maisha mwaka 2019 mwezi wa 3, na alifariki kutokana na ugonjwa wa kansa ambao ulikuwa unamsumbua kwa muda mrefu. Na akawa amepumzishwa since 2019. Sasa ilipokuja hii beef ya Nicki Minaj pamoja na Megan Thee Stallion, mashabiki wa Nicki Minaj wakatoa location ya lilipo kaburi la mama yake na Megan Thee Stallion, na wameorganize mpango wa wao kwenda kulifukua lile kaburi ikiwa ni kama adhabu kwa Megan Thee Stallion. Sasa hatua hiyo ambayo wameifikia imefanya mpaka polisi wameamua sasa kuanza kuweka ulinzi mahususi kabisa kwa ajili ya kulilinda kaburi la mamake Megan Thee Stallion, kwa sababu hawa Barbs wamepanga kabisa kwenda kulifukua ikiwa ni kama adhabu ya kuweza kumkomesha Megan Thee Stallion kwa kuweza kumsema vibaya Nicki Minaj. So hili bifu limeenda mbali sana. Unajua, yani kutoka kwenye kudisiana kwenye ngoma mpaka kwenda kutaka kufukua kaburi la mama imekuwa ni kesi ambayo imekuwa ni kubwa sana. So mnaweza mkaona ni kiasi gani hawa mashabiki wa Nicki Minaj wako tayari kwenda far kwa ajili ya lengo la kumkomesha tu yule mtu ambaye amemsema vibaya Nicki Minaj. Anyways, mtu mwingine ambaye mashabiki zake walishawahi kufanya kitendo ambacho kiko related na hichi ni mashabiki wa Selena Gomez. Mnakumbuka kipindi kile ambacho mke wa Justin Bieber pamoja na Kylie Jenner walitengeneza kama kadis kumwelekea Selena Gomez. Nafikiri mnakumbuka vizuri. Sasa hile ilitokea mashabiki wa Selena Gomez wakamfanyia kitu kibaya sana mke wa Justin Bieber pamoja na Kylie Jenner. Kwanza Kylie Jenner ndo alikuwa mwanamke ambaye amekuwa most followed kwenye Instagram duniani, ndo mwanamke ambaye alikuwa na wafuasi wengi zaidi duniani kwa kitaa cha Instagram, lakini walitengeneza movement ya kumunfollow Kylie Jenner mpaka akashuka kabisa, yani akapoteza kabisa ile rekodi yake ambayo alikuwa nayo ya kuwa mwanamke ambaye amefuatwa zaidi na watu wengi ama na wafuasi wengi zaidi Instagram, lakini wakampandisha Selena Gomez pale juu mpaka sasa hivi ndo mwanamke ambaye ni most followed kwenye upande wa Instagram. Lakini pia walikuwa wanatuma message za vitisho, yani vitisho vingi sana vilikuwa vinaenda kwa Hailey Bieber pamoja na Kylie Jenner, wakiwatishia hadi kuwaua kwa kile kitendo cha wao kuweza kumsema vibaya Selena Gomez. So ni kitu ambacho kina happen na kwa wenzetu huko mashabiki zao wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya kumlinda yule mtu ambaye wanamshabikia. So ndugu zangu, story ndio hiyo hapo. Mpaka sasa hivi kwenye kaburi la mamake Megan Thee Stallion kuna ulinzi wa hali ya juu kwa sababu mashabiki zake na Nicki Minaj wana mpango wa kulifukua lile kaburi ikiwa ni kama adhabu ama njia ya kumfundisha adabu Megan Thee Stallion kwa kuweza kumdisrespect Nicki Minaj. Hebu niambie ni jambo gani ambalo wewe unaweza ukalifanya kwa ajili ya yule msanii ambaye unamkubali sana? Yaani unaweza ukaenda how far kwa ajili ya kumtetea ama kuonesha kwamba uko upande wa msanii ambaye wewe unamshabikia.